Mzizima Dabi imetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa huku Azam FC ikimburuza Yanga Africans bao 2-1, bao safi, mabao ya Azam yakifungwa na Gibril Sillah lakini pia na Feisal Salum Abdallah Feitoto, huku bao pekee la klabu ya Dar es Salaam Young Africa likifungwa na Clement Mzize. Baada ya kutamatika mchezo huo, mchambuzi wa soka George Ambangile amekuja na uchambuzi wake. George Ambangile anasema the match winner Feitoto. Bila ya kuwa na namba 9 halisi, Dabo alikuwa na plani tofauti na siku zote ambazo huwa Azam FC wanacheza. Matumizi ya force namba 9 Kipre Junior huku akiwa na runners wawili pembeni yake Sillah na Sopu. Faida yake ni Kipre kupata space ya kutosha nyuma ya kiungo wa Yanga na mbele ya walinzi, ukizingatia spidi na uwezo wake wa kukokota mali ulikuwa silaha kubwa sana. Movements za fullbacks wa Azam, Msindo na Lusajo mara zote wanaingia ndani badala ya kufanya overlapping. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Yanga hawana winga halisi. Kwa hiyo wakiingia ndani, maana yake wanalazimisha Yanga kukabia ndani na kuacha space kubwa pembeni. Kwa lugha nyepesi, Dabo alikuwa anatafuta zaidi spaces katikati ya mstari wa Yanga, hasa kwa ajili ya Feisal Kipre Junior. Hawa ndio walikuwa wanatafutiwa sana spaces. Yanga walianza mechi vizuri sana, muundo wa ulinzi ulikuwa na mali ulikuwa mzuri, na pia walikuwa wanawapini Azam FC wasitoke nyuma na kudumisha mashambulizi. Fullbacks wanakuwa juu zaidi Kibabage na yao, ili Pacome, Max na Azizi wakiwa ndani zaidi, hasa kucheza nyuma na mbele ya kiungo cha Azam ambacho kilikuwa na watu wawili. Baada ya kuumia tu kwa Pacome kuingia kwa Gwede, Yanga walipoteza ile mobility pamoja na kasi wakiwa mita 30 za mwisho, na pia Mzize kucheza winga wa kulia. Angles kwake zinakuwa ngumu hasa kwenye dribbling na movements. Nafikiri kipindi cha pili Azam walichofanya ndio ambacho walitakiwa kufanya. Muundo wa 4-5-1 bila mpira, funga space nyuma ya mstari wa ulinzi na nyuma ya mstari wa kiungo na kumlazimisha Aziz Ki kucheza zaidi pembeni ya uwanja badala ya namba 10. Mpango ni kuzuia kwa idadi kubwa ya wachezaji wakiwa karibu karibu, alafu kucheza kwenye counter attacks kwa kutumia kasi na dribbling za Kipre Junior, Lance na za Feitoto. Noti, Yanga walikosa mipango sahihi ya kuifunga Azam hasa kipindi cha pili. Pasi za Aziz Ki zilikuwa za moto, Fuentes kitasa kinatumika akili sana. Hili ni ingizo jipya kwa Azam FC, lakini pia Faisal ile volley technique nzuri sana. Kipre Junior ndio alikuwa shida kubwa kwa Yanga, aliwavuruga sana, walishindwa kumwendo wa moto. Namba 6 ya haya zaidi pia amecheza vizuri katika majukumu yake. Full time Azam FC 2 Dar es Salaam Young Africa 1. Huo ni uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Azam FC, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Azam akimkanda Yanga bao 2-1. Tuandikie maoni yako, nini hasa kimewafelisha klabu ya Dar es Salaam Young Africa? Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.